Aye, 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 tesa tesa sako ndio wao wameshalandia, alafu round this sunshine ndio imerudi kwa set. Gedha ikiwa ile ya Riba na Rieng, tukikupitisha aerial pale hivyo mtaani.
Riba na Rieng, Na tukikupeleka na rada safi,
Yes, kama kawa kama dawa, brand haijabadilika, ni ile ya Safara Mlami, au ukipenda Njoki Gachanja pia inapita.
Na kando yake ni Mwas Mtruest, yani Githurai favorite boy. Si teke teke hadi kwenye headlines zetu leo.
Mafresha wa Seko, CS wa congratulations kuzimwa
Shamba ya lami fedha Na grao tunakuperienga ama round up ya kawa weekendi juu mama yo ako inadi leo tunampigia ile hadi wapi yo Nayo nayo.
Rote Jaristo.
Mastudio yenye walidu KCPE walivuna walichokipanda, na saa hii leo placement process ilianza wakiambiwa wataripoti tu asa hapo wiki ya 13 to 17th January.
Yes, hii announcement ilimekiwa pale hivyo KICD na CS wa Education Magoha na jeshi yake wakisema gava iko committed kuwa na 100% transition. Yani kila msee mwenye alifanya KCPE anafaa kwenda Seko. Lakini alisema msee yote alifanya akiwa Zangaro ama akiwa pale hivyo kamp ya marefugee ama akiwa overage, kama neno yao itaangaliwa.
Manze mama yo.
Yes.
Krisi watu wamekula na njeve ukijua results zako, lakini kitu mimi nimetake out kwa hii statement yote ni venye amesema hata kaa hauna maweng, education lazima upate.
Aha. Lakini tena pia alitupa ka curveball pale hivyo akasema maprinsi pia wako na hiyo window ya kusema kuongea na board waangalie kama kuna zile fees za development wataitisha wasee. Na unajua hapa hivi ndo maprinsi hucheza game zingine chafu chafu.
Oh. Hapa mboka ishajaja na mifuko itakuwa nono. Tutege tujue rada ni gani hasa hapo.
Yes. Yes, alafu Compass Day sahii inazungukia pale hivyo Emba. Leo ngware yako kuna kalika juu raia walisema enough is enough na wakatinga pale hivyo Rotejo wakisema kama gava itawashughulikia pale hivyo watapanda mamei.
Manzejo walipanda mamei na mamei stock. Juu sasa hivi venye kumenyesha ma pothole ziko hii mtaa zinakaa mashimo zingine hatari. Waliondolewa na masanse teke teke, lakini wakasema hata mtu pige tear gas kai kama neno haitashughulikiwa. Kila Monday tutakuwa asa hapa tuki protest.
Yes, hata hao wamesema watakuwa na Black Monday. Unajua Coastal kumekuwa na Black Monday.
Sasa hii imekuja hadi tao.
Sasa lakini mi kitu hiyo ni jazz, ni venye sahii inafikanga mahali punda anachoka, anaenda kwa road anasema manze kama
Kasonge kasonge. Alafu unajua ufala ni gani? Walitend MP wao wakisema MP anazushiana na watu huko juu na mraia huku chini na safa na anapewa sijui MP of the month. Ikikam ni ushindi, ma sportsmen wetu watu wangushi na congratulations inakuwaga the order of the day kutoka kwa CS Amina Mohamed hadi sasa anaitwa minister wa congratulations. Lakini jana alienda kupeana ka speech day na wadau wakamzima wakimwambia boo.
Yes, anti wa congratulations jana alijua ajui pale hivyo Koroga Festival after ameitwa address hiyo crowd kama CS wa Sports, Arts and Culture. Venye crowd ilisema manze hapana tambua kwa sababu venye amekuwa akicheza flat ikikaa ni story ya sports.
Mama yo, inaonekana punda ametoka. Leo imekuwa tu kuchant kuchant wadau. Swali yangu ni alikaa chini akaona apeane speech na wadau wakamsoma. Sasa atacheza kiyeye ama atakuwa tu the same?
Lakini pia you should know people. Pale hivyo Koroga unaenda kupeleka CS wa sports manze. Unakatisha mziki wase wasikize.
Ngori ni ati hao wadau pia wanajua sports venye tuko chini na wakaamua guys leo ataona.
Yes. Yes. Alafu tukichekiza grao manze ka weekend kalikuwa ni action packed. Kuna wase hapa hivi wanduthi ya wabongi mob.
Acha tuangalie venye ka fixture na results venye zilitokea. Newcastle walikalia Man City na wakatoka 2-2. Timu yangu ya Nduthi ya KE Chelsea tukazimwa na 1 na West Ham. Brighton wakazimwa na Liverpool 2-0, na pia jana Norwich walikazia Arsenal ikatoka 2-2, na pia Man U walikaziwa na Aston Villa ikatoka 2-2. Sasa ikatebo kama kawaida, Liverpool wanaongoza, Leicester wanawafuata, alafu hasa hapo Man City, alafu Chelsea, na kutinga top 5 ni Mourinho, yani Tottenham.
Manze hiyo story umeisoma na madhongoste.
Ah, sitaki kuongea mob. Kwanza leo kuna mutaratara sijakupe. Kuna kitu inaitwa Ballon d'Or.
Aha. Yes.
Kuna Messi ni anaambiwa atashinda na kuna mtu anaitwa Virgil van Dijk. Sijui wewe unajuaga Messi ama unajua Van Dijk ama Ringo.
Ah, si unajua tu Messi ndio tunatambua.
So Messi ni anashinda.
Yes.
Aya, kitu ya maana nakwambia timu ya Nduthi hii tuko in action wenyewe na tutashinda. Aidha kuvaa mus ishafikaga, lakini before tuvuu mus tunakuatiaga Sheng word of the day na watu wetu wa Ruaka walituambia wadau kembeni hii.
Yes. Sheng word of the day ya leo ni suka, yani kumaanisha kukatia ama kama venye Walami wanasemaga kuwu.
Na mfano ama mnyambuliko katika sentensi. Naona nikisuka mama hewa nigawie maweng juu sina fare. Aya wadau, mnajua tunapenda kusikia risto zenyu mtaani, so ukitaka kutukembesha hashtag ni Yes, tukikuvutisha area mtaani.
Riba na Rieng. Na tukikupeleka na rada.
Kama kawaida, Githurai favorite boy ni Mwas Mtruest mwenye hutolewa tint na mama yo.
Yes, Brand ikiwa ile ile ya Safara Mlami ama ukipenda Njoki Gachanja.
Na vile hukuambia welcome to my Yes, click on the red button here, yani subscribe.
Chanel.
Na oria. Oria kengele iliye kulia. Yo, si tukatinge? Sasa inaenda kuona Ballon d'Or Messi akishinda.
Nimesikia ni kama huna Ferrari lakini after Kipchoge manze amesema no human is limited, brother, Futsubishi itabidi.
Githurai, I'm coming.